Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Pambanua, ambacho kipindi cha leo ni cha moja kwa moja kama ilivyo ada kila Jumatano ya mwisho wa mwezi. Basi tunakuletea moja kwa moja kipindi hiki cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Fuatana nasi katika mada tunayoijadili, hasa ukizingatia katika Jumatano ya leo imeangukia katika tuseme ni siku ya kuzaliwa kwa taifa la Tanzania baada ya mataifa ya Tanganyika na Zanzibar kuungana na kuunda Tanzania. Wageni wangu studio leo hii ni Harold Sungusia pamoja na Pasias Mloe. Harold Sungusia ni mkurugenzi mkazi wa Sun Consultants. Karibu sana. Na pia Pasias Mloe yeye ni mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana Pasias.
Asante sana.
Hao ndio wageni wetu. Fatana nasi hapo baadaye, tutakupa fursa ya kuweza kupiga simu na hata kutuma ujumbe mfupi wa maandishi katika namba ya simu ya 0784603184. Hapo baadaye nitaruhusu laini. Tukumbuke tu ni miaka 53 ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika, na tunatazama upatikanaji wa katiba mpya na kauli mbiu ya miaka hii 53 ambayo imeadhimishwa kule mkoani Dodoma. Tunatazama ni tulinde na kuimarisha, tupige vita dawa za kulevya, tufanye kazi kwa bidii. Na tuanze moja kwa moja mjadala wetu Harold, tukitazama hii hatma ya muungano wetu na upatikanaji wa katiba, unautazama vipi?
Ya ndugu David, nashukuru sana kwamba tunajadili swala hili katika hii siku ambayo ni muhimu sana ya kitaifa, kwa sababu tunajua Zanzibar kwa upande wao walipata uhuru kwa mujibu wa sheria tarehe 10 Disemba 1963, baadaye kwa mapinduzi yaliyofanyika Januari 1964.
Naam.
Lakini kwa upande wa Tanganyika tulipata uhuru wetu Disemba tarehe 9 Disemba 1961. Sasa kwa pamoja Zanzibar na Tanganyika tumekuja pamoja tarehe 26 Aprili mwaka 1964. Kwa siku kama ya leo kwetu sisi ni muhimu sana kujadili, kwa sababu hapo ndio mwanzo na chimbuko la katiba ya muungano. Tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 1964 ndio chimbuko la katiba ya muungano. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala ya katiba siku kama ya leo, nadhani ni siku mwafaka sana, na nasikia kwenye kauli mbiu ya leo kwamba muungano tuulinde na kuimarisha.
Kuimarisha.
Sasa unaposema kuulinda, maana yake ni kitu ambacho kiko vulnerable, kitu ambacho kiko tete, kinaweza kushambuliwa, kinaweza kuwa na maadui. Kwa hiyo kinahitaji aina fulani ya ulinzi.
Ya ulinzi wake.
Na kuimarisha ni kitu ambacho kinahitaji umadhubuti, kwamba usipoimarisha, pengine kama ni chombo, kama ni nyumba, ikipigwa na mawimbi itaweza kuharibika. Kwa hiyo kuimarisha ni kuongeza nguvu. Sasa tunapotizama muungano huu tunajirudisha nyuma tangu hiyo miaka 53 iliyopita. Waasisi wa huu muungano wote hayati Mwalimu Nyerere na hayati Mzee Karume walipokutana kwa lengo sasa la kuelewana na kuja na haya mapatano ya muungano ambayo yalizaa hati za muungano na matokeo yake yakapelekwa katika kwa upande wa Tanganyika ilipelekwa katika bunge la Tanganyika ili liridhiwe, japokuwa hatuna ushahidi kwamba kulikuwa na utaratibu huo huo ambao ulifanyika mbele ya Baraza la Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar.
Wa kuridhia.
Lakini mwisho wa siku pande hizi mbili zikaja pamoja na mwisho wa siku mpaka sasa tunazungumzia Tanzania. Tunapozungumzia muungano na katiba tunazungumzia mambo matatu kwa haraka haraka. Tunazungumzia muungano kama sababu ya kupatikana kwa katiba. Tunazungumzia
Lakini ukizungumzia kupatikana kwa katiba, lakini hapo zamani tulikuwa tuna katiba, mataifa yote mawili yalikuwa na makatiba.
na ndio kila taifa lilikuwa na katiba yake.
Naam.
Kwa hiyo muungano kama sababu ya kuja na katiba ya muungano. Sawa? Na ile tukumbuke mwaka 64 walipoungana, katiba ya Tanganyika ndio ilitoholewa, ikafanywa marekebisho kidogo, ikaitwa the Constitution of United Republic of Tanganyika and Zanzibar, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Zanzibar wakati huo hawakuwa na katiba, kwani wakati
Zanzibar ilikuwa na katiba yake, lakini hiyo katiba ilipinduliwa. Katiba ya Zanzibar ya mwaka 63 ilipinduliwa kwenye mapinduzi yale tunaita mapinduzi matukufu ya Januari 1964.
Januari 12.
Kwa hiyo Zanzibar ikawa na katiba ambayo haijaandikwa. Kwa kihistoria na kisheria ni kwamba kuanzia mapinduzi yalivyofanyika Mpaka mwaka 79 Zanzibar ilikuwa inaendeshwa na presidential decrees au matamko ya rais wa Zanzibar yalikuwa yanapata baraka za Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo ina maana,
Kwa baada ya kukubali mataifa ya Tanganyika kuamua kuungana na Zanzibar, hawakukubaliana kutumia, ndio wakakubaliana kutumia katiba ya Tanganyika
naam, ndio naomba unisikilize alafu nitakujibu vizuri maswali yako. Kwa hiyo Zanzibar ilikuwa na katiba isiyoandikwa. Kwa hiyo wakati wanafanya mapatano ya muungano mwaka 64, ina maana kulikuwa na Baraza la Mapinduzi ambalo lilikuwa na majukumu mawili makubwa. Baraza la Mapinduzi la Zanzibar sio baraza la wawakilishi, Baraza la Mapinduzi lilikuwa wakati huo huo ndio bunge la Zanzibar na wakati huo huo ndio baraza la mawaziri la Zanzibar. Baraza la Mapinduzi likiitwa Baraza la Mapinduzi lilikuwa linafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Mpaka mwaka 79 ndio Baraza la Wawakilishi lilipokuja kuanzishwa kwa katiba ya Zanzibar ya mwaka 79. Sasa wakati wa mapatano ya muungano, upande ule wa Zanzibar na upande wa Tanganyika kulikuwa na jukumu ambalo lilikuwa limebainishwa na zile Articles of Union zikisema kwamba pamoja na mambo mengine hizi nchi mbili, kwa sababu yale mapatano ya muungano ni mkataba wa kimataifa, is an international treaty, ni mkataba wa kimataifa ambao kwa sasa hivi unapaswa kusimamiwa na mkataba unaosimamia mikataba mingine unaitwa the Vienna Convention of the Law of Treaties ya mwaka 69. Huo ndio unaosimamia mapatano yanayopoingiwa kati ya taifa na taifa lingine. Sasa kilichotokea ni nini? Kwamba mwaka 64 Tanganyika tunaambiwa kwamba ni kweli tukapata ile katiba iliyokuwepo ya Tanganyika ikafanyiwa marekebisho ili iweze kubeba sasa, kwa mfano, nafasi ya makamu wa rais ambayo rais wa Zanzibar automatically alikuwa ni makamu wa rais, lakini pia ikafanywa marekebisho ili iweze kwenda kwenye kipindi kifupi cha mpito, na ilikaa muda mfupi sana, mwaka 64 mpaka mwaka 65. Mwaka 65 ikapatikana sasa katiba ambayo ilipitishwa na bunge ilikiitwa katiba ya mpito, Bunge la Jamhuri ya Muungano, ambayo ilijumuisha baadhi ya wajumbe kutoka Zanzibar, nadhani walikuwa kama 45.
la Bunge la Jamhuri. Sasa
Sasa na wengine walikuwa wanatoka bara, lakini kwa pamoja wakapitisha katiba ikiitwa Interim Constitution, yani katiba ya mpito, ambayo hii ilitakiwa idumu kwa muda mfupi sana kusaidia kuongoza kupatikana kwa katiba ya kudumu. Na bahati mbaya kuanzia mwaka 65 mpaka mwaka 77, karibu miaka 12, ndipo ambapo tulikuja tukapata katiba hii ya sasa ambayo tunatumia sasa hivi mwaka 77, ambayo ni katiba ya kudumu. Kwa hiyo tunasema kwamba muungano ulikuwa ni chanzo, nazungumzia muungano kama chanzo cha upatikanaji wa katiba.
katiba.
Sasa upatikanaji wa katiba ya sasa pia tunapozungumzia kwa nini tunahitaji katiba ya sasa, ni kwa sababu ya sababu hizo hizo za kihistoria, kwamba muungano ulisababisha kuwepo kwa katiba hii, na upatikanaji wa katiba hii haukuwa shirikishi kama ambavyo ulipaswa kushirikisha wananchi wengine wote, na matokeo yake kukawa na hiyo kiu ipatikane katiba sasa ambayo itakuwa ni shirikishi na wananchi wote watakuwa wameshiriki kikamilifu, kama ambavyo ule mchakato wa Tume ya Warioba ulikuwa unaenda mpaka baadaye ulipokuja ukafika mahali ukawa umepotea, umeenda njia ambayo si.
Asante sana Patience. Tunamsikia Sungusia hapa anasema tangu 77 kuna haja sasa hii katiba pendekezo ambayo tumeipata ya Oktoba 2014, ukitazama katika swala zima la kuenzi muungano imesimama wapi?
Asante sana. Namshukuru ndugu yangu kwa kuweka utangulizi mzito sana. Katiba ni nyaraka ama ni mwongozo unaoishi, na zao la katiba mara zote ni majadiliano.
Naam.
Sasa kusema katiba inayopendekezwa inaakisi vipi hali ya muungano na mambo yalivyo sasa, kwa kweli naweza nisiwe na majibu ya moja kwa moja kwa sababu ya kitu kinachoitwa mwafaka, makubaliano ya kikatiba kati ya watawaliwa na watawala, wananchi na jamii kwa ujumla, tunafikia na kukubaliana vipi? Sasa nikirudisha hilo na dhima leo ya kwamba tunatakiwa tuulinde na tudumishe na kuimarisha muungano wetu, ni maneno mazito sana haya.
Kuimarisha
Tunaposema tulinde,
katiba hii katiba pendekeza ina namna kuhakikisha na tunaimarisha na kulinda muungano.
hilo ndio swala la kuliangalia sana. Je, kwa nini leo tuje na kauli kama hizo nzito za kuulinda muungano? Manake kuna shida na hofu ya uvamizi. Unapoongeza ulinzi kwako, manake una wasiwasi labda nitavamiwa, nitafanywa vitu visivyopendeza. Kwa maana hiyo inatupa mashaka na kuonesha kwamba bado misingi tuliyoiweka na makubaliano ambayo yapo sasa yanaendelea, bado hakuna ulinzi ule wa kutosha.
Ndio maana leo tunahimizana tuweze kuweza kuulinda.
Katiba ya mwaka 1970, katiba ya mwaka 1977 hudhani imetoa ulinzi wa kutosha kwa namna ilivyo
Katiba ya mwaka 1977 ina mapungufu mengi sana, hasa hususani upande wa muungano.
katika muungano huu, katika swala zima la muungano?
Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa kuna mijadala mingi sana ya kitaifa na kimataifa juu ya namna na muundo wetu wa muungano ulivyo. Bado Watanzania wanakinzana, wanavutana huku na huku.
Kwa mtu wa kawaida, mimi wewe ni mwanasheria, Sungusia naye ni mwanasheria, mtaalamu kajibobea sana katika eneo hilo.
Tuna muundo wa serikali mbili. Bado
Unapotuambia kwamba ina mapungufu ya muungano, unaweza kutudodolea japo machache unayoyakumbuka?
yapo mengi, labda tu nianze na aina ya muundo wenyewe wa muungano, kwa sababu ni kitu kinachobishaniwa. Sasa hivi tuna muungano wa serikali mbili kama tunavyofahamu wengi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tuna serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kimuundo tu na aina ya serikali tulizonazo ni jambo ambalo hatukubaliani Watanzania tulio wengi kwa pande zote mbili, kwamba hata wakati wa mchakato wa katiba wenyewe kumekuwa na maoni mengi sana, na tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba kama mnakumbuka ilikuja na muundo mwingine wa serikali kwamba tuwe na kuona mapendekezo ya kuwa na serikali tatu. Na kwa wanazuoni wengi wa masuala haya ya katiba wanaelewa moja ya kazi kubwa ya katiba, wanasema katiba inaumba. Kazi yake ni kuwa ni kucreate, kutengeneza miundo mipya, na hiyo ndio inaakisi kwamba hiki kitu ni kipya. Kama haiakisi upya, bado tunarudi pale pale, kutokuwa kuna changamoto. Kwa hiyo upya ule tuliouona mwaka 2013 kwamba tuliona tuna muundo wa serikali tatu. Hilo la kwanza. Masuala ya muungano yenyewe, tukiangalia hati ile ya muungano ilikuwa na mambo machache sana ya muungano, lakini leo kwenye katiba ambayo tunaitumia, katiba ya sasa, tuna mambo 22 ya muungano. Manake yameingizwa kwa misingi gani ya kisheria? Kwa sababu hayakuwepo waasisi wa muungano wakati wanakubaliana tuungane kati ya serikali ya watu wa Zanzibar na Tanganyika tuwe nchi moja. Mambo yamezidi kuendelea kuongezwa kuongezwa kuongezwa, ambao kimsingi yakirudi katika mijadala ya kitaifa kwa wananchi bado kuna kutofautiana kwa kiwango kikubwa sana. Kuna kutofautiana kijamii, lakini pia kuna kutofautiana kisiasa, namna jinsi ya uendeshaji wa hizi serikali zetu. Lakini
Na nikukatilia sawa, umetusaidia mengi kuainisha, lakini kwa miaka tangu 77 mpaka sasa 2017, miaka 40 sasa, hudhani kwamba kama mabadiliko haya yanahitajika hasa kimsingi ya hii katiba pendekezo mwaka 2014 yameweza kubeba hiyo kiu yote?
Kwa kweli atanisaidia ndugu yangu Harold hapa. Bado tuna kiu ya katiba mpya. Ndio maana tumerudi na mijadala mizima ya katiba mpya, kwamba tumekuwa na kiu ya kuwa na mabadiliko makubwa.
Tunayo mpaka sasa hivi tu.
Katiba pendekezwa bado tunaona haijakidhi yale ambayo tulitegemea yawe mabadiliko makubwa kama taifa. Ndio maana tumeendelea kuwa na kiu na changamoto ya kuona kwamba tunakuwa na katiba ambayo itaongeza wigo mpana wa wananchi kuweza kukubaliana. Manake mwisho wa siku inabidi tukubaliane. Bado mpaka sasa hatukubaliani. Kwa maana hiyo kiharaka haraka naweza nikasema bado haikidhi matakwa yale ya kimuungano kwanza. Kwa sababu tukiongea katika swala la katiba mpya, tunaweza tukasema moyo wa katiba mpya ni swala zima la muungano, sio mambo mengine. Mambo mengine ni madogo sana, madogo sana, lakini jambo kubwa kwetu sisi kama taifa, swala la muungano ni moyo. Kwa bado kwenye moyo huu wa katiba mpya kuna kiu nyingi sana. Watu tumegawanyika, wengine wanataka serikali moja, wengine wanataka serikali tatu, wengine wanataka serikali mbili, wengine wanataka serikali ya mkataba, si ndio? Tuwe na mkataba kama ilivyo vile jumuiya za ushirikiano ulivyo jumuiya ya Afrika Mashariki, tunaongozwa na mkataba. Kwa hiyo kiu bado ipo kwa Watanzania.
Asante sana mwanasheria. Nirudi kwako Harold Sungusia. Miaka 40 tumekuwa na katiba ya tunayoitumia hivi sasa, tumedumu nao miaka 40. Hii katiba pendekezwa unadhani kwa mtizamo wako, kwa ubobezi wako, imeweza kukizi au kutatua ile kiu ambayo tulikuwa tunayaona mapungufu kadhaa katika hii katiba tulionayo ya sasa miaka 40 ambayo tumeitumia tukiwa ndani ya muungano?
Niseme kwa hili kwamba katiba hii pendekezo ambayo nimeisoma mwanzo mwisho, japokuwa ina mambo mengine ambayo yanaweza kaonekana ni mazuri, na wengine wamesema tumekumbukwa, nasikia kina mama wanasema tulikumbukwa, sio wasanii wanasema tulikumbukwa, sijui watu wenye ulemavu wanasema na sisi tulikumbukwa. Hii sio katiba, sio kitu cha kukumbuka mtu. Katiba ni jambo ambalo ni chombo ambacho au ni taasisi ambayo inatakiwa ikusimamie wewe kuanzia unapoamka mpaka unapolala mpaka unapoamka, sio kukumbukwa. Kwa hiyo mambo ya kusema umekumbukwa ni ufinyu wa fikra. Jambo la msingi ambalo naweza kulisema sana ni kwamba tunapozungumzia, amesema Mloe vizuri sana. Tunaposema katiba, katiba ni nini?
Mwanzoni watu wakasema katiba ni mkataba kati ya watawala na watawaliwa, kama vile kuna watu ambao kazi yao ni kutawaliwa tu na kuna wengine kazi yao ni kutawala tu. Hiyo dhana imepitwa na wakati. Katiba ni muafaka wa wananchi wote, jinsi wanavyotaka nchi yao iendeshwe, rasilimali zao zitumikeje, zigawiweje. Katiba ni muafaka. Sasa kama katiba ni muafaka, unakuja kwenye swala la msingi. Je, katika upatikanaji wa katiba inayopendekezwa kulikuwa na muafaka kama Watanzania? Hakukuwepo na muafaka, na ndio maana utakuta kuna makundi yalitoka kwenye ile bunge maalum la katiba kwa sababu ya kukosekana kwa muafaka. Unajiuliza kitu gani kilichosababisha kukosekana kwa muafaka? Mheshimiwa Jaji Warioba na tume yake ile tukufu walifanya kazi kubwa sana kusikiliza maoni ya wananchi, wananchi wanataka nini, na hapo ndio kuanzia muafaka. Lazima uwasikilize wananchi. Wakasikiliza wananchi wanataka nini, wakaja na rasimu ya kwanza, baadaye ikaja rasimu ya pili ya katiba, wanaita katiba ya Warioba, ambayo ilizungumzia jinsi gani ya kutatua kero za muungano. Kero za muungano ziko zaidi ya 43 ambazo nimeziainisha mimi kwenye kupitia baadhi ya
Hizo umezitoa wapi? Maana katiba ya mwaka 77 inaonyesha 22.
Kero za muungano sio mambo ya muungano, nazungumzia kero za muungano.
Okay, kero, okay, sawa sasa nimekupata.
Nazungumzia kero za muungano, naomba tuwe makini.
Naam, hapo sawa.
Kwa hiyo mambo ya muungano ukisoma kwenye Articles of Union, ile mkataba wa muungano yalikuwa 11, lakini yaliendelea kuongezeka mpaka sasa hivi yako ukisoma kwenye katiba yanazungumziwa mambo 22 ambayo ni mambo ya muungano.
Ya muungano, naam.
Iko kwenye nyongeza ya kwanza ya mambo yanayohusu muungano kwenye katiba ya sasa. Sasa tangu wakati mambo haya yameanza kuongezwa, upande wa Zanzibar wamekuwa wakilalamika, na upande wa Tanganyika pia kwa sehemu watu wamekuwa wakilalamika. Kwa mfano, mimi nakumbuka wakati fulani sheria ya ardhi ikiwa inabadilishwa pale bungeni, walikuwa wanabadilisha ile part 10 kuhusiana na mambo ya mortgage. Watu wakawa wanalalamika kwamba mbona sheria ya ardhi haitumiki Zanzibar, lakini wabunge wanaochangia ubadilishaji wa hiyo sheria ya ardhi wengine wanatokea Zanzibar. Je, wanaposema kwamba sheria hiyo ni nzuri wakati haitumiki Zanzibar, wanasema ni nzuri kwa nani? Sasa hiyo ikawa ni kero kwamba sasa kumbe unapozungumzia bunge la muungano linapojadili mambo ya Tanganyika, je, wabunge wa muungano ambao wametokea Zanzibar wana haki ya kujadili au hawana haki? Umeona hilo? Watu wengine wanasema Zanzibar wana bendera ya Zanzibar ambayo ipo inapeperushwa, tunaona. Wanauliza bendera ya Tanganyika iko wapi? Watanzania wa kawaida wanauliza. Wengine wanauliza mambo mengine ya msingi tu. Sasa Zanzibar wana rais wao, rais wa Tanganyika yuko wapi? Kwa hiyo kumekuwa na hayo maswali ambayo yakiwa yakiulizwa kila wakati. Sasa kwa taarifa yako, kwa tathmini inaonyesha kwamba zilishawahi kuwepo kamati 12 na tume 7 ambazo ziliundwa, ni tume za rais, kamati ambazo zimeteuliwa na rais kwa ajili ya kushughulikia kero za muungano.
Kwa ajili ya kushughulikia nini? Matunda yake?
Hakuna. Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi tunapozungumzia kero namba 1 ya muungano ni muundo wenyewe wa muungano. Muundo wenyewe wa muungano ni kero namba 1. Kabla hujaenda kwenye kero nyinginezo, muundo wa serikali mbili. Na ndio maana karibu tume zote zilizoteuliwa zimekuja na mawazo kwamba tunahitaji kubadilisha muundo huu wa serikali mbili, angalau tuwe na muundo wa shirikisho kamili ambao huo utasaidia kutatua hizi kero za muungano. Kwa nini? Unapozungumzia kwa mfano hivi sasa hivi juzi hapa tumesikia, nitoe mfano rahisi, Zanzibar wamepata nafasi ya kuwa wanachama wa shirikisho la mpira mguu katika Afrika, CAF, si ndio?
Ndio.
Timu ya Zanzibar ikienda, Zanzibar Heroes wakaenda kwenye shirikisho, watacheza kama Zanzibar, si ndio? Taifa Stars inapokwenda inaenda kwa utambulisho gani? Taifa Stars itakwenda inaitwa timu ya Tanzania. Kwa nini inaitwa timu ya Tanzania? Unaposema Tanzania ni Tanganyika na Zanzibar. Unaposema kwamba Zanzibar imeenda kama Zanzibar, hakuna Tanganyika pale, ni Wazanzibari peke yake. Sasa unaposema sasa iende Taifa Stars ambayo ni timu ya Tanzania na TFF inabaki kuitwa TFF, Tanzania Football Federation kwa mfano, kitu ambacho si sahihi kwa sababu ile haihusu Zanzibar. Tanzania Football Federation sio chombo cha muungano, ni kitu cha Tanganyika. Vitu ambavyo vinahitaji sasa, hizo ni miongoni mwa kero kwenye utambulisho. Sasa kwa ufupi tu niseme kwamba matokeo yake yamekuwa ni nini? Matokeo yake yamekuwa kwamba kuto kujadili muungano ili kupata muafaka wa kitaifa kumesababisha kukosekana kwa muafaka wa kitaifa ambao ungehalalisha katiba hii kuwa katiba iliyotokana na muafaka wa Watanzania. Kwa hiyo ili tuwe na katiba mpya tunahitaji muafaka. Ili tuwe na muafaka lazima wananchi wapate fursa ya kujadili yale mambo makubwa yanayohusu Na muungano.
Kwa hiyo kwa mtizamo wako unadhani inabidi turudi nyuma kidogo ya huu mchakato? Maana tayari tumeshapata hiyo katiba pendekezo.
Unajua, unapokuwa umenunua basi au umenunua chombo chako cha usafiri, hata kama ni pikipiki au bajaji, unataka sasa uanze kufanya nacho biashara. Ukigundua kile chombo ni kibovu, labda hakina breki, huwezi kuamua kuanza kukiendesha kwa sababu ulikinunua kwa gharama nyingi, utaua abiria. Chombo hicho kama umegundua hakina breki, kama hii katiba inayopendekezwa, mimi nimeipitia mara mbili au mara tatu, nimegundua, nimefanyia analysis, uchambuzi yakinifu, nimegundua kuna mapungufu mengine ya kiufundi. Kwa mfano hata kipindi cha mpito tu, ukiacha yale mambo mengine ya kawaida, hii katiba ina potentials, ina uwezo wa kuwa katiba ya mpito milele. Kwa nini nasema hivi? Ukisoma hii katiba inazungumzia masharti ya kipindi cha mpito, kwamba kipindi cha mpito itakuwa ni tangu wakati huu mpaka itakapopita hata baada ya miaka 4. Nasema kwenye ibara ya 293. Muda wa mpito utakuwa muda wote kuanzia tarehe ya kuanza kutumika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2014 hadi kupita miaka 4 baada ya kuanza kutumika kwa katiba hii. Hadi kupita ni lini? Miaka 10, miaka 20, miaka 50. Yaani katiba hii inaitwa katiba pendekezwa, ina potential, ina uwezo wa kuwa katiba ya mpito kwa karne nyingi zijazo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unapogundua kwamba gari lako halina breki kama hivi sasa, ibara nyingine za ajabu, yaani masharti yanayohusu kwa mfano maadili ya viongozi yameondolewa, mambo ya kuto kufungua kwa mfano akaunti nje. Iko kwenye wakati Warioba anasema ni marufuku, itakuwa marufuku kwa kiongozi wa umma kufungua akaunti nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Huku anasema bunge litatunga sheria jinsi ambavyo viongozi watafungua akaunti nje. Sasa hiyo kitendo cha kwenda kufungua akaunti nje ina maana kwamba lazima usafiri. Sisi tunamshukuru hata Mheshimiwa Rais Magufuli amefuta zile safari. Kwa hiyo hata kwenda kufungua labda sio afungue kwa mtandao, kwa sababu utaendaje kufungua kwa sababu hata kwenda huwezi. Sasa la mwisho ambalo nataka kulisema ni kwamba katiba hii yenyewe inatupa ugomvi na majirani. Tizama kwa mfano ibara hii inazungumzia mambo ya mipaka ya Tanzania, mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inazungumza kwamba mipaka yetu ni pamoja, inasema ni pamoja na maeneo mengine, ibara usoma katika ibara ya pili, eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba itakuwa eneo lote la Tanzania bara ikiwa ni pamoja na eneo lake la bahari ambalo kabla ya muungano lilikuwa likiitwa eneo la Jamhuri ya Tanganyika, pamoja na maeneo mengine yatakayoongezeka, na eneo lote la Zanzibar pamoja na maeneo mengine yatakayoongezeka. Ina maana nchi yetu imekuwa kama puto au kama kiazi au kama nini, kwamba inajiongezaje.
Kama inakuwa
Hii inaweza kuanza kufikiria inaongezekea wapi. Kwa hiyo unaweza kuona mtu kama Rwanda, Burundi unaweza kufikiria labda ataongezekea kwetu, atatufanya kwa mikoa. Unaweza kuleta ugomvi na majirani. Ukitizama kwa mfano Kenya na wengine unaweza kufikiria labda itaongezekea huku. Malawi unaweza kusema labda tunaongezekea kwenye ziwa. Tayari mpaka wetu una mgogoro, sasa unaweza kufikiria labda tunaongezeka zaidi. Katiba ambayo nimeona mimi ni bora, tazama kwa mfano katiba ya Ethiopia mwaka 94. Soma kifungu cha 29. Inasema Ethiopia ni shirikisho na nchi yoyote ambayo ni mwanachama katika shirikisho hili ana haki ya kujiondoa kwenye hili shirikisho bila masharti yoyote, unconditional right of secession. Yani wao wamejiweka kama umechoka na muungano, kama umechoka na ushirikisho, wewe chukua zako mapema, ondoka. Sasa hii inaweza kuzungumzia maeneo yatakayoongezeka, ikionyesha kwamba this is an imperial constitution, kwamba yani katiba ya kibeberu, tunategemea kupanua mipaka, kitu ambacho kitatuletea ugomvi na majirani zetu.
ugomvi.
Kwa hiyo kwa ufupi unaweza kuona ni katiba ambayo haitusaidii sana, haisaidii hata sasa hivi vita ya kupambana na uvunjifu wa maadili ya viongozi, kwa sababu imefuta yale maadili yote, hata tunu za taifa ambayo ilikuwa ni maadili na yenyewe imefutwa.
Asa
Ameondoa tunu ya taifa kama maadili iliyokuwa imesemwa na Warioba, haipo. Maadili sio miongoni mwa zile tunu za taifa zilizoko katika ibara ya 5. Sasa kama unaondoa maadili na uadilifu, unategemea katiba hiyo inakupeleka wapi?
hatma ya muungano ndani ya katiba inayopendekezwa, Mloyo, unaitazama vipi? Ikiwa hapo kama hiyo katiba ndio ingepita, muungano wetu ungeutazama vipi?
Asante. Kama katiba hii ingepita, kwa kweli naamini kabisa hakuna kero yoyote ya muungano iliyopo sasa ya kufanya tuwe na muungano bora zaidi ambayo ingetatuliwa chini ya katiba hii, kwa sababu mambo mengi bado hayajajibiwa. Hayajajibiwa kwa maana kwamba bado kuna vitu ambavyo havina majibu ya moja kwa moja. Kwa mfano, wenzetu Zanzibar walifanya mabadiliko makubwa, sio madogo, makubwa ya katiba yao ya mwaka 2010 ambao kwanza yanaitambua Zanzibar kama nchi.
Kitu ambacho katika mijadala yote ambayo ilikuwa inaendelea bungeni, katika ile bunge maalum la katiba, hicho kitu hakikuwa kinazungumzwa kwa mapana sana. Mabadiliko makubwa ambayo yalifanywa kwenye katiba ile ya Zanzibar mwaka 2010 yanaifanya katiba hii ya sasa isiwe chochote mbele ya wananchi wa Zanzibar, kwamba Zanzibar inatambulika kama ni taifa lao linalojitegemea, isipokuwa tu kwa sababu ya utashi wa kisiasa unakuta tunakubali kutambua kuna muungano, tuulinde, tuudumishe, lakini kiuhalisia bado hatuna hatima bora ya katiba ya muungano wetu. Rai yangu ni kwamba tunapojadili masuala makubwa kama haya ya katiba, turudi na kufuata miongozo iliyowekwa kisheria. Zipo taratibu zilizowekwa kisheria. Katiba yenyewe ni mwongozo uliopo na ndio sheria mama. Tuache dhana ya kujadili masuala makubwa ya kitaifa kwa kupuuza miongozo na kupa kipaumbele ama kutoa kipaumbele kwa miongozo binafsi, kwa maana ya viongozi ambao wako madarakani, lakini pia kwa misimamo ya vyama vyetu. Tukienda kwa mlengo huo, tunakuwa na hatima mbovu sana ya muungano wa Tanzania yetu. Na hata katiba hii inayopendekezwa, msingi wake mkuu, mjadala mkuu ulikuwa na misukumo ya kwanza misimamo binafsi ya viongozi, lakini pia misimamo ya vyama vya siasa. Pale hatujengi mwafaka wa kitaifa.
Kwa hiyo nadhani tunayo katiba pendekeza. Tumekuwa na kiu watu wa kuona kwamba ule mchakato unarudi. Kurudi tuendelee hapo ulipoishia au turudi nyuma kidogo?
Kwa kweli nafikiri ipo haja ya kulitazama kwa mapana hili swala. Tukisema tuendelee hapa tulipo, maana yake tunakubaliana na katiba pendekezo iliyopo, ambao kimsingi kama tulivyosema kwenye hoja zetu, kuna mambo mengi ambayo hayajakaa vizuri, maana hatukubaliani. Kama tutasema tunaendelea na katiba hii, maana yake tunaenda kwenye hatua inayofuata sasa ya kupiga kura ya uamuzi ya maoni.
Kwa hiyo unaona kwamba tuna haja ya kurudi nyuma kidogo.
Kwa hiyo tuna haja kubwa sana ya kurudi nyuma na kujiuliza ni wapi tulijikwaa, ili tuandae katiba ambayo italiokoa na kulitoa mahala hili taifa lionekane ni taifa jipya lililozaliwa na katiba mpya.
Na
Lakini tukiendelea kwa katiba na mchakato ulipoishia sasa, maana yake tunakubali katiba inayopendekezwa, twende kwenye maamuzi. Tunakubali ipite hiyo katiba ama la.
kama kurudi nyuma unapendekeza kwa mtizamo wako, kwa maoni yako, fikra zako, kama mwanasheria, turudi katika hatua ipi?
Mchakato wenyewe ni wa kisheria. Mchakato wenyewe ni wa kisheria na kuna sheria inayoongoza mabadiliko ya katiba. Kwa mpaka tunapozungumza leo kwamba zile sheria zimeshapitwa na wakati, kwa sababu zilitoa vipindi kwamba ndani ya muda huu tunatakiwa tu tumefikia hatua moja, mbili, tatu. Kwa hiyo turudi wapi, hatua gani? Kwamba turudi kwanza kwenye meza ya kuchora hapa chini. Tuje tuandae, tuipitie upya sheria ya mabadiliko ya katiba. Itatoa mwongozo tu. Itatoa mwongozo wa namna bora ya kwenda na mchakato huo mpya wa katiba ambao utatufikisha hapa tulipofika leo. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza ni kuandaa na kupitia upya sheria yenyewe ya mabadiliko ya katiba. Sheria ile ya kura ya maoni ni lazima nayo ipitiwe kwa sababu zimeshapitwa na wakati. Hizi zile sheria zilikuwa zinaendana na kipindi fulani, zinaendana na mchakato wenyewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi huwezi kuzitumia tena. Kwa hiyo hapa tunapozungumza tuko kwenye fumbo, hatujui tunaanzia wapi. Hakuna sheria inayotuongoza,
Kwa baada ya kubadilisha zile sheria ni kwamba turudi katika okay, ndo tu.
ndipo tutajua tunaenda wapi.
Asante sana. Kwa mtazamo wako Sungusia, unalionaje? Na kabla kulijibu hilo, na mtazamaji sasa ni ruhusu kama nao utakuwa na maswali, maoni au ushauri, tupigie simu. Namba ni 0784 603 184. Nairudia tena namba ni 0784 603 184. Na muda mfupi tu itaanza kuonekana katika kioo cha runinga yako. Tupigie simu au tuma ujumbe mfupi wa maandishi na utajumuika nasi katika kipindi chetu.
Yeah.
Nirudi kwako Sungusia.
Dakika moja kabla ya
Lakini no, simu imeanza au utalisahau.
ngoja kidogo tuniseme kwamba kero za muungano ambazo tunazizungumzia hazijatatuliwa na katiba hii inayopendekezwa.
Aya, karibu.
Nilikuwa natizama tena ibara ya 164 ya katiba inayopendekezwa.
Ya katiba pendekezo. Naam.
Inasema kutakuwa na rais wa Zanzibar ambaye atakuwa kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ukisoma ibara ya 16 au 19 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 iliyorekebishwa mwaka 2010 inasema kutakuwa na rais wa Zanzibar ambaye atakuwa ni mkuu wa nchi ya Zanzibar. Kwa hiyo katiba inayopendekezwa haijatatua lile fumbo la imani lililoko kwenye katiba ya Zanzibar marekebisho ya mwaka 2010. La pili, kutakuwa na mahakama kuu, ibara ya 193 ya katiba inayopendekezwa. Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mpaka sasa hivi ukienda pale Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa kwa mfano Dar es Salaam, utakuta kuna ile nembo ya twiga ambayo ni nembo ya Tanganyika. Kwa sababu gani? Mamlaka kitaalamu, hata kwenye ile kesi ya mgombea huru nadhani liliibuka hilo jambo kwamba kitaratibu Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japokuwa inaitwa hivyo, ni mahakama ya Tanganyika, kwa sababu Zanzibar kuna Mahakama Kuu ya Zanzibar na mamlaka yake ni yapo katika upande wa Zanzibar. Sasa kwa hiyo unaweza kuona kwamba hilo swala bado halijapatiwa ufumbuzi kwenye katiba inayopendekezwa. Jambo la tatu, Mloe hapa anazungumzia kuhusu kura ya maoni kwamba turudi kwenye mchakato, na mimi nakubaliana naye kwamba turudi kwenye mchakato wa kisheria, kwa sababu hata kura ya maoni sasa hivi haiwezi kufanyika tena. Kwa taarifa za watazamaji ni kwamba kuna kesi wateja wetu walifungua, mtu mmoja anaitwa Rashid Salum Adi alifungua dhidi ya mwanasheria mkuu wa Tanzania, na mahakama kuu ikasema sheria ya kura ya maoni ile Referendum Act kifungu nafikiri cha 34 kifungu kidogo cha pili, kwamba kile kifungu kinachozungumzia kura za Zanzibar kilikuwa kimeandikwa vibaya, ili kwamba kisaidie kama kura kama vile inaonyesha kwamba kura za mtu yote ambaye atakuwa Zanzibar au za mtu mwingine yote zinaweza bado zikahesabika kama ni kura za Zanzibar. Mahakama Kuu ikasema hicho kifungu ni kibaya, kwa hiyo ni kinyume cha katiba. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hatuwezi kwenda kwenye kura ya maoni mpaka sheria ya kura ya maoni irekebishwe.
Irekebishwe.
Kwa hiyo kama ni mchakato kurudi, lazima turudi kwenye sheria, kwa sababu hakuna kitu kinaendeshwa nje ya utaratibu wa sheria.
Naam, shukrani sana kwa ufafanuzi huo. Halo.
Halo.
Naam, karibu sana. Ongeza sauti yako tuweze kukusikia vyema.
Bwana, moja kwa moja kutoka Mdandu Njombe hapa unaongea na Ajuae Josephat.
Naam, karibu sana kwenye mjadala wetu.
Asante. Kiukweli kwanza niwashukuru sana kwa kuweza kutudadavulia vizuri, na tunaanza sasa kutoka polini na kurudi barabarani, lakini kikubwa ambacho mimi nakiona ambacho kimekosekana hapa ni ushirikishwaji kwa sisi wananchi.
Kwa maana gani?
Kama mnanielewa. Naposema ushirikishwaji ni kwamba yani kuna sitegemei kwa kitu ambacho ni kitu ambacho cha msingi kama swala zima la katiba ukapita. Kwa mfano kata yangu mimi ambayo ni kata ya Mdandu, wale waliokuwa wanakusanya yale maoni ya wananchi wale walipita siku moja, ambao wanategemea ni ndani ya masaa kadhaa tu wanachukua maelezo ya watu wawili watatu wanaondoka. Sasa ni kitu ambacho mimi nafikiri kwanza kingepewa muda mrefu. Katiba sio kama barua ya kuandika watu unaomba kitu fulani kwamba unakaa unaandika ndani ya dakika moja tayari umeshaandika. Watambue kwamba au hii serikali yetu itambue kwamba swala la katiba ni jambo la msingi ambalo ni mfumo wa maisha ambao wananchi tunautegemea kutokana na maelezo au maoni yetu sisi wenyewe ambayo yanaweza kutuongoza tuweze kujiongoza kwa sababu hao viongozi wanakwenda kusimamia tu. Umeelewa? Kwa hiyo kama wanakwenda kusimamia tu, wanategemea sana sana mengi maelezo yapate kutoka kwetu. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo unaviona hata kwenye hii rasimu ambayo imependekezwa, ambayo nikiangalia hapo mmeikamata na mmeishika hata mwenyewe japokuwa ninayo, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo kama wananchi tumependekeza lakini hatuvioni. Yaani hizi rasimu hatuvioni kabisa. Sasa hatuelewi. Ndio maana walikuwa wanapita kwa kutukijeni kwamba chukua maoni alafu mtatoka kanseli wakajaza wanajua wao. Kama walikuwa wanayo ya kwao basi sasa waandike tu, wakae wenyewe waandike, watulie, wailete, ni kuipitisha tu, hakuna namna. Sasa kama walikuwa wanapita kutukusanya maoni sisi, mimi nafikiri mwamuzi wa mwisho ni sisi wenyewe wananchi, kwamba hili lipite hili lisipite. Kwa hiyo wao itakao tu waende wakayachambua yale ambayo tumeyapendekeza sisi na kuangalia lipi la msingi ambao kweli litaifanya taifa letu kutoka katika hatua moja na kwenda hatua nyingine na kuweza kutuongoza katika msingi wa katiba ambao hata Mwalimu Nyerere alitaka tujiongoze hivyo.
Asante sana na shukrani sana ndugu yetu kutoka Njombe, tumekupata vizuri sana.
Asante. John Josephat, naomba kuachia laini.
Haya, asante sana bwana John kutoka Njombe, tumekupata vizuri sana na mtazamo wake anaona kwamba muda ulikuwa hautoshi na aliyopendekeza baadhi yake hayajaingiwa. Hili kuna pointi hapo kaizungumza kwamba anaona muda ni mdogo. Una ninyi kama wanasheria mnaonaje? Maana tume ilizungumza maeneo mengi na si rahisi kila kitu kiingizwe, si ndio?
Ya, unajua uandishi wa katiba,
Tuchukulie uzoefu za nchi nyingine walichukua muda gani?
ndio nitakwenda huko huko.
Naam.
India, bunge la katiba lilikaa miaka 3, 3 years, likijadili na kuweza kutoka na mwafaka kila mtu aliyekuwa kwenye bunge la katiba angalau miaka 3. Pakistani kwa sababu ya migogoro mingine iliyotokea katikati ilichukua miaka 9. Kuna nchi nyingine, nchi za Kiafrika inategemea.
Tukirudi nchi zetu za Kiafrika,
Kwa mfano Kenya, mchakato wao ulikuwa ni mrefu, japokuwa ulikuwa unavunjika vunjika tangu miaka ya 90 mwanzoni walikuwa wameshaanza mchakato wa katiba mpya mpaka kuja kufika 2010. Hapa katikati kulikuwa na break, kulikuwa na vipindi ambavyo wanajadili, wanafika mahali wanagota, wanatulia, wanaanza tena.
Mchakato wa kwetu sisi ulikuwa ni mchakato wa Voda Fasta, unaweza kusema Voda Fasta, kwamba tulikuwa tunakimbizana na tarehe, kwamba vyovyote utakavyofanya fanya utakachofanya ili tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2014 tunaposherekea miaka hiyo jubilei ya muungano tuwe na katiba mpya. Hiyo ndio ilikuwa mentality, ndio ilikuwa mtazamo wa wengi walikuwa kwenye ule utaratibu. Ndio maana utakuta kwamba tume ya Warioba mimi naisifu, japokuwa walipita maeneo mengine wakashindwa, lakini kwa sehemu kubwa walijitahidi kwa kipindi kifupi sana, walifanya kazi kubwa sana. Hiyo ni tofauti. Bunge la Katiba ambalo lilikuja kukaa baada ya tume ya Warioba kukaa, walipofika kule bungeni, jambo la kwanza jamaa walichoanza ni kuulizia posho. Wakaanza kuvutana habari za posho, posho italipwa kiasi gani, kama mnakumbuka vizuri. Baada ya kulumbana kuhusu posho, wakaanza sasa kulumbana kuhusu kanuni. Baadaye wakaja kulumbana kuhusu kura zipigwe za wazi au za siri. Yani unaweza kuona milumbano mengi ambayo ilikuwepo kule bungeni. Na hii ilikuwa ni kuonekana rasmi kwamba bunge maalum la katiba lilikuwa limeshaanza kupotea, limeingia mrama tofauti na jinsi ambavyo itakiwa. Na huyo bwana nakubaliana naye, bwana Josephat, ni kweli mchakato wa katiba sio barua kama unamwandikia rafiki yako au mpenzi wako. Mchakato wa katiba ni swala nyeti la kitaifa ambalo lenyewe linasimamia mambo mengine, kwa sababu katiba ndio sheria mama. Ukikosea kwenye katiba umekosea kwenye sheria nyingine zote. Kwa maana hiyo alitakiwa kwamba kila mwananchi ashiriki kikamilifu kwenye mchakato huu pasipo kukimbia. Unakimbilia wapi?
Kwa hiyo muda ulikuwa mdogo.
Muda ulikuwa ni mdogo na wananchi wengi hawakupata nafasi ya kushiriki.
Halo. Halo.
Habari.
Salama kabisa ndugu yetu, ni nani unapiga simu toka wapi?
No, ni Ramadhani natoka Mwanza.
Naam, kutoka Mwanza, karibu sana.
Asante. Nipo nafuatia kipindi kwa makini. Ndio sasa ninacho mimi navionea kwa maoni yangu. Kitu kwamba watu wachukue maoni upya, kwa sababu kama ilipitishwa bungeni, niona kwamba ilipitishwa tu kwa upande mmoja. Mpaka sasa hivi wengine pale bungeni wakubaliana na katiba iliyopitishwa pale bungeni. Mimi kwa maoni yangu kama mimi, yani rudi mtaani tu Warioba, watoto endelee kuchagua, sababu hata mimi sikupata kwamba walipita wapi, sikuwaona hata kuwaona kwamba kanani lazima Warioba, sikuona kwamba walikuwa wapi.
Haya. Haya, asante sana. Shukrani sana bwana mtazamaji kutoka Mwanza, tumekupata vizuri kabisa. Haya, bwana Mloe, huyu unasema kwamba naona tuanze kukusanya upya.
Ya, ni kweli anachokisema. Kwa kweli tume kuweza kufika mahala kote kabisa mpaka vijijini, kila jiji kwa kijiji ingekuwa ngumu, lakini hoja inakuja pale pale kwamba mchakato uliharakishwa hata kwenye ile bunge la katiba,
Lakini unadhani kuna dhana ya kuanza upya ina nguvu kisheria, unaiona kweli kweli tuanze upya?
kwa sababu kinachotupa hatua ya kwenda ni sheria. Kama wabunge watapitisha sheria ya mabadiliko ya katiba ikatupeleka huko, itakuwa ina mashiko, kwa sababu bado kuna kiu kwenye jamii.
Kwa mtizamo wako na unaona kweli tuna haja ya kukusanya upya maoni?
Ipo haja, kwa sababu kuna mambo mengine ya kitaifa wakati wa mijadala uliona yanazaa hoja nyingine. Kwa mfano, swala la muungano lilikuja kuzaa hoja nyingine baadaye kwamba takwimu hazijitoshelezi. Mlihoji watu wangapi na wangapi walisema wanataka muungano wa serikali mbili, serikali tatu, serikali moja. Takwimu ilikuja. Mwanzoni swala la takwimu haikuwa hoja wakati tume inaenda kukusanya maoni kwa wananchi. Kwa maana hiyo hata kwa katika ngazi zilizofuata baadaye, kwa maana kufikia katika bunge la katiba, kuna baadhi ya mambo yalianza kuibuka. Hiyo moja. Lakini cha pili kingine, unakuta kuna baadhi ya mambo yalitolewa maamuzi pasipokuwa na ufahamu wa kutosha au weledi wa kutosha kutokana na hilo jambo. Kwa mfano, kwenye katiba ile ya rasimu ya kwanza na rasimu ya pili, mamlaka za uteuzi kuwekwa kwa kiongozi mmoja wa nchi zilipigiwa kelele sana na kwa kiwango kikubwa zilipunguzwa zile nguvu za rais kuteua katika nafasi muhimu. Katiba pendekezwa imemrudishia mamlaka kubwa sana rais ya kuendelea kufanya teuzi. Wangepewa muda wa bunge wakatafakari hilo, leo wanaona. Kwa mfano mzuri hai leo, wapo wabunge wanashinikiza rais atengue uteuzi wa baadhi ya viongozi aliowateua, lakini rais anasema hapana, siwezi kutengua. Wabunge wenyewe wanaliona hilo sasa kwa matendo kwamba kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa mwanzoni na wadau kwamba rais ana mamlaka kubwa, sasa ndo wanaiona kwa vitendo, sio kwa story kama ilivyokuwa mwanzoni.
Lakini hapo awali nguvu ya bunge maalum la katiba ilikuwa ni kuboresha pale ilipo au kubadilisha kabisa? Sheria ile yenyewe ilikuwa inasemaje? Hilo utanijibu Patience Mloe. Tupokee mtazamaji huyu hapa, naona muda mrefu sana amesubiria. Hello.
Naam, karibu sana, ongeza sauti yako tukusikie. Ni nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Charles Kasanda, napiga simu kutoka Mwanza.
Naam, kutoka Mwanza, karibu sana bwana.
Naitwa Charles Kasanda kutoka Mwanza.
Tunakusikia, endelea ili tuweze kusikia maoni yako, ushauri wako.
Mimi maoni yangu na ushauri wangu katika huu mchakato wa katiba, nilikuwa napendekeza kwamba katika huu mchakato wa katiba, huu mchakato wa kwenda kukusanya upya maoni nisingependelea kwamba uweze kurudiwa, kwa sababu tuliangalia katika kile kipindi cha nyuma mchakato ulipofanyika hivyo, watu walikuwa wanaenda tu katika huko bungeni, wanakuwa wanajadili, alafu unakuta wanatumia rasilimali nyingi sana za serikali, lakini ukiangalia kutoka ule muda mpaka sasa hivi hawajafanikiwa kwa lolote.
Naam.
Kwa hiyo mimi ningependa tu kwamba wawepo wawakilishi, aidha hao au wabunge ambao tumewatuma kwa ajili ya kutuwakilisha, ya kwamba wao wakakae, watu wenye hekima waje na maoni yao, alafu ndiko kwa wananchi kwamba tuweze kuyaunga mkono. Kwa mfano tunajua, kwa mfano kwenye kikao, ukiwa na kikao, mtu ukiwa na kikao kama kiongozi unakuwa na ajenda zako. Kwa hiyo ule mchakato wa katiba kulingana na ile katiba iliyokuwepo, pale ambapo inaonekana kwamba katiba inafeli, waweze tu kuweza kubadilisha, alafu waje na yale maoni ili sisi tuje tuyaone kwamba hayo maoni yanafaa au hayafai. Kwa sababu ukisema kwamba uanze kwenda kukusanya huko vijijini, kule vijijini nakumbuka hata mwaka ule ambao walikuja kukusanya, tulikuwa tunatoa maoni mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi unakuta hajafanyiwa kwa kazi. Kwa hiyo cha msingi ni wangefanya kwamba wao wakae sasa waone kwamba mapungufu yako wapi, then walete kwa wananchi ili sisi wananchi tuweze kujua kwamba hapa hapako sahihi au hapa hapako sahihi. Kwa hiyo mchango wangu ni huo. Naitwa Charles Kasanda kutoka Mwanza.
Asante sana Bwana Charles, shukran sana, tumepata maoni yako, asante sana. Naam, Patience Mloe, hoja yangu ilikuwa ni bunge maalum la katiba. Kwanza hii hoja ya huyu mtazamaji, tuanze nitoe kipaumbele kwa watazamaji. Huyu Bwana Charles anasema kwamba kuwepo na wawakilishi wa bunge wachache. Wewe unaionaje?
Kwa kweli ni
Tutumie hao wabunge wetu.
mimi kwa kweli hiyo hoja sikubaliana nayo, kwa sababu wakati wa mchakato wenyewe hata kutumia wabunge tulionao ilikuwa ni ajenda kwenye jamii kwamba bunge la katiba linapaswa kuwa tofauti kabisa na bunge ambalo tumelizoea, bunge letu la kawaida, kwa maana bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na lile baraza la wawakilishi. Tulipigana vita hivi sana, nakumbuka kipindi kile, kuona kwamba tunapeleka wawakilishi wanaotokana na raia wenyewe, wananchi ambao watakuwa wanaenda kwa ajili ya kazi maalum ya kutunga katiba, ya kuandika katiba, sio wabunge wa sasa. Lakini nakumbuka wabunge wote waliungana kwenye eneo hilo, hata wabunge wa upinzani waliungana na wabunge wa vyama vya wa chama tawala, wote wakawa na kauli moja kwamba ni lazima wabunge wa Jamhuri ya Muungano na wabunge wa Baraza la Wawakilishi wawe wajumbe wa bunge hilo la katiba. Kwa hiyo hapo kwenyewe wabunge gani watumike ni swala ambalo lilijadiliwa na jamii, tulikuwa na mambo mengi sana ya kulichambua. Kwa hiyo haja ya kurudi kwa jamii iko pale pale kwa sababu ya kitu kinachoitwa muafaka. Ni lazima tukubaliane kwenye mambo ya msingi.
Haya, asante sana. Tupate mtazamaji mwingine. Halo.
Naitwa Asmani Aule
Naam, Athmani Aule kutoka wapi ndugu yangu?
kutoka Mbeya.
Naam, Athmani kutoka Mbeya, karibu sana.
Mimi nilikuwa naona mtazamo wangu, wanasiasa ndio wameharibu huo mchakato wa katiba. Maoni yangu mimi nilikuwa naomba wanasiasa wapunguzwe, waweke watu wa kawaida, kwa sababu wanasiasa wametupelekea maoni yetu ambayo sisi hatujapanga, hatukuyasema. Halo,
Tunakusikia bwana cha Athmani, endelea.
unaona? Sasa ukishaweka wanasiasa wengi wa chama kimoja, sawa, na wengi wao ambao walikuwa kwenye bunge la katiba ni watu wengi walikuwa ni wezi wa mali za umma. Unategemea kama huyu mtu kama huyu anaweza akaenda akatengeneza katiba iliyokuwa bora?
Asante. Haya, asante sana, shukrani sana. Kwa hiyo nadhani tukirejea kwenye mchakato wanasiasa wasiingizwe kabisa kwa mtizamo wako?
Wao wachache wazidi watu raia wa kawaida wasiokuwa na vyama, wasiokuwa na itikadi za vyama.
Haya, asante sana bwana Athmani, shukrani sana.
Yeah. Okay.
Haya, asante. Naam. Naona
Bwana amenifurahisha sana, maana hasa hiyo ndo point ya msingi.
Mchakato huu uliharibikia wapi? Lazima Watanzania wajue. Mchakato wetu wa kupata katiba ulikuwa unaenda vizuri sana, pamoja na kwamba tulikuwa ni voda faster, tunakimbia kimbia faster na tume inajitahidi kufanya kazi yake. Tulikuharibia sehemu moja tu kwenye kitu kinaitwa conflict of interest, mgongano wa maslahi. Haiwezekani hata siku moja ukawaambia labda waandishi wa habari watunge katiba alafu utegemee wasijipendelee. Wataweka kule kwamba mwandishi wa habari anatakiwa kila mmoja awe na benzi, awe na Costa Bay, na wataweka mambo yao. Na mbaya zaidi, tafuta wezi kwa mfano, waambie wezi hebu tungeni katiba. Utakuta kule vifungu ni marufuku kumpiga mwizi, marufuku kumfukuza mwizi na kadhalika. Conflict of interest. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa kukifanya kikubwa ni kuangalia jinsi gani ya kuondoa mgongano wa maslahi. Na huo ni rahisi sana kuondoa. Mimi nitoa mawazo yangu yakapuuzwa. Mawazo yangu mpaka kesho ni kwamba kuwe na kifungu kwenye sheria yoyote itakayotungwa kwamba mtu yeyote atakayeshiriki kwenye mchakato huu asahau kugombea au kuteuliwa kwenye nafasi yoyote ya kisiasa kwa kipindi kisichopungua miaka 5. Hapo utapata watu wa ukweli walio wenye wito wa kutupatia katiba ya ukweli. Vinginevyo watu pale wanaenda kutengeneza job description, wanaenda kutengeneza, ni kama mtu umemwambia ajitengenezee yeye ulaji wake mwenyewe. Ndio maana utakuta hawa jamaa wanasiasa walifuta vile vifungu vinavyosema mwana raia alikuwa na haki ya kumwajibisha mbunge wake asipofika jimboni katika kipindi cha miezi 6, wamefuta. Vifungu vyote vinavyozungumzia kwamba ni marufuku kwa mbunge kuwa waziri, wamefuta. Kile kifungu kinasema kwamba kutakuwa na ukomo wa mbunge kuwa mbunge, kwamba baada ya mihula mitatu haruhusiwi tena kugombea ubunge, wamefuta. Safari za nje, yani hayo yote inatokana na mgongano wa maslahi.
Na hoja yangu Sungusia, sasa Sungusia, bunge maalum la katiba lilikuwa lina mamlaka ya kubadili au kuondoa?
Naam. Sasa hilo lolote hilo linatokana na tatizo letu pia la pili kubwa. Ni tatizo la kwanza, mgongano wa maslahi. Tatizo la pili lilikuwa ni kukurupuka, kwamba tumejaribu kuchukua tangu zamani nchi yetu imekuwa ni ya kukopi na kupesti, kopi na kupesti. Tulijaribu kuchukua michakato ya nchi tofauti tofauti tukachanganya pamoja. Kwa mfano, kama tulikuwa tumekuwa na tume ya katiba, ilikuwa inatosha. Tume ya katiba, baada ya zile katiba kuja kujadiliwa kwenye zile Constitutional Forum, yale mabaraza ya katiba, wananchi wakaweka mawazo yao. Ilitakiwa baada ya hapo ije kwenye wananchi kwa ajili ya kupiga kura ya ndio au hapana. Kwa sababu unaposema kuna bunge la katiba na kuna tume ya katiba, ibara kifungu cha 25 cha ile sheria inayozungumzia mchakato kilikuwa kinaleta shida kwamba je, kama bunge la katiba halina mamlaka ya kubadili chochote kwenye kilichopendekezwa na tume ya Warioba, kwa nini unalo hilo bunge sasa? Lina kazi gani? Na kama hilo bunge halina mamlaka yote, ina maana halina kazi yote. Na pili, kama lina uwezo wa kubadili chochote kilichotungwa na Warioba, kulikuwa na haja gani ya kuwasumbua ile tume ya Warioba kwenda mikoani kwenda kukusanya maoni? Kwa hiyo kifungu cha 25 cha sheria ile ya mchakato ndicho ambacho kilikuwa kinaleta ugomvi mkubwa. Jambo la pili, na hilo ni tatizo la kukurupuka, kwamba tunajaribu kukopi na kupesti pasipo kuedit, na hilo ni tatizo litaendelea kutugharimu kama tusipojifunza kutulia na kupanga mipango yetu kama Watanzania kwa maslahi ya taifa.
Shukrani sana sana sana. Naona mjadala mtamu sana na simu zinamiminika, naambiwa nimebakiza dakika 2 tu. Patience Mloe, tunapomalizia, nini hatma sasa ya muungano wetu katika mchakato wa katiba ya wananchi?
Muungano wetu ili uwe muungano imara, muungano unaodumu ambao huhitaji nguvu kubwa kulindwa, tunahitaji tujenge taasisi imara za kusimamia huu muungano. Na taasisi imara zinajengwa vipi? Zinajengwa kwa kuwa na katiba ya Watanzania, katiba ya wananchi, katiba inayoakisi mwafaka wa walio wengi, sio kutegemea viongozi imara tukiamini tutakuwa na muungano imara. Wakija viongozi legelege tutashindwa kuondoka hapo. Tutakuwa na muungano ambao haueleweki ni muungano aina gani. Kwa hiyo mjadala urudi mezani, tujadiliane, tukubaliane ni muungano aina gani tunataka kati ya Tanganyika na Zanzibar ili tuwe na Tanzania bora.
Asante. Sungusia, kwa mtazamo wako nawe, hatma muungano wetu na katiba
La kwanza kubwa ni tuzingatie ibara ya 8 ya katiba.
ambayo inasemaje?
Inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Wananchi wanaposema jambo waheshimiwe.
Tabia ya kudharau maoni ya wananchi, haiwezekani wananchi wametoa maoni yao vya kutosha, alafu unakaa tu hapo Dodoma unaanza kuyachakachua. Hiyo ni dharau kwa wananchi, na kwa kuwa wao ni mamlaka, ibara ya 8 inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Tufike mahali kila kiongozi, kila mtu aliyepewa dhamana ya kuongoza aheshimu maoni na mawazo na matakwa ya wananchi. Na muungano huu ni mali ya wananchi, sio mali ya viongozi wala sio mali ya wataalamu, ni mali ya wananchi wenyewe. Kwa hiyo wao wakiumiliki muungano wataulinda wenyewe na utadumu. Lakini kama muungano utabaki kuwa ni shinikizo la baadhi ya watu wachache, hata wananchi wenyewe watashindwa kuelewa maana yake ni nini na jinsi gani ya kuendelea kuulinda. Kwa hiyo kama tunataka muungano thabiti, lazima wananchi waumiliki muungano. Na utawezaje kuwamiliki? Lazima wao washiriki kujadili kero hizi zitatuliweje na watoe ufumbuzi ambao viongozi wenye dhamana wataheshimu maelekezo na maamuzi ya hao wananchi.
Nakushukuru sana, asanteni sana. Na mtazamaji pia anasema shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi. Naona message ni nyingi sana zinaingia hapa na simu pia watu wanaendelea kupiga. Bwana wewe unaishia na 948. Shukrani sana kwa kuendelea kupiga, lakini muda na nyuma tutupa mkono. Tuko tunajadili tu miaka 53 ya muungano na upatikanaji wa katiba ya wananchi. Kumbuka tu kipindi hiki kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kikiwa kimejikita zaidi kuzungumzia masuala ya haki za binadamu na masuala yanayohusiana na sheria. Na leo hii tuko tumejikita kutazama muungano wetu na katiba. Na washukuru sana kuja kuzungumza nasi. Tumetupatia elimu nzuri sana. Asante sana. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa David Ramadhani. Asanteni na kwaherini.